Ni barabara ya Rumuruti kuelekea Maralal ambayo kwa sasa haipitiki baada ya kuharibiwa na mvua nyingi inayoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini. Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal ni mmoja wa wale waliokwama kutokana na mafuriko haya.
Tunakaaga hata mwezi mzima bila hata kufika Maralal, ile ingine bila hata kufika Nyahururu. Tunabeba vitu ingine zinaharibika kwa gari, vitu ingine tena hata sifiki tunatupa kwa barabara.
Wenyeji wa maeneo hayo wameiomba serikali kuchukua hatua za dharura ili kudhibiti hali hiyo, maanake wanalazimika kulipa nauli ya shilingi 2000 kwa umbali wa kilomita 120.
For more than 10 years, there's been no major works done on this road. That is why it has deteriorated. The drainage system has completely collapsed.
Hali si tofauti katika kaunti ya Pokot Magharibi, maanake wenyeji wa huko wanakosa utulivu kutokana na mafuriko. Athari hizi zimeenea hadi mji wa Thika, huku wakazi wa mji huo wakijaribu kuokoa mali yao. Haya yanajiri serikali ikiwa imetenga shilingi bilioni 1.6 za kushughulikia madhara ya mafuriko. Milioni 500 zitakuwa za kurekebisha barabara, milioni 100 zikiwa za chakula na mavazi kwa waathiriwa, huku bilioni 1 ikiwa ya majanga ya dharura. Victor Wetende, Citizen Nipashe.